Kubaliane na William Ruto. William Ruto alisema Gachagua hana akili na akasema Gachagua ni mshenzi.
Hey, ni mshenzi.
Then akasema Gachagua hana agenda.
Na anaongea hivyo.
Mimi sioni hiyo maneno ikiwa na shida, because unajua tofauti ya Gachagua na William Ruto ni that Gachagua hana hizo vitu zote na anasema one term.
Lady ako hivyo. Iko mbali sana.
Kwa hivyo ni usiku na mchana.
Naye William Ruto mwenye ako na akili sana, ile akili ako nayo ni ya kuabduct wa Kenya.
Eh, ni hiyo.
Ile akili ako nayo ni kusimama kwa podium, president mzima anaita watu hawana akili ati juu anasema one term.
Ah.
Ile akili ako nayo huyu William Ruto ni akili ya kutenga na kutengua.
Ni ya kutenga.
Tenga hewa.
Vitu hakuna.
Ile akili yako nayo ni ya kutaja barabara zote Kenya, sijui inatusaidia na nini.
Yeah. Na jambo ingine amedanganywa wa Mombasa.
Ile akili huyo mtu ako nayo ni ya kusema aongezewe ifike miaka 7.
Kuongea lugha yenye si ya kabila ametoka. Eh.
Kama hiyo ndio akili, hata mimi sitaki.
Ai, haiwezekani hiyo.
Na ingine
Mimi nataka kukaa bila akili. Juu kama akili ni hiyo, mimi sitaki. Heri ukae bila akili na usiabduct. Heri ukae bila akili na usiibe mali ya umma.
na kuongea
Na heri ukae bila akili na ukuwe mshenzi kabisa na usikosee wa Kenya kwa kuharibu SHA.
Yaani nauliza huyu mtu atataka kututesa kabisa.
Unaelewa?
na ingine ya kuongea lugha.
So William Ruto tumekubaliana, sisi hatuna akili, sisi ni brainless, sisi by the way hata sio wa Kenya,
Musagarire.
Huyo mtu ako na madharau sana.
sisi hatuko na sisi ni wajinga na hatuna agenda. Lakini bado hawa wajinga watakufanya one.
Musaga. Jam.
Ati hawa wajinga watamfanya nini?
One time.
Hawa watu hawana akili watamfanya nini?
One time.
Na si ni one term? Tushakubaliana ni one term. Hata ajinyonge bado ni one term. Hata atusi Gachagua ni one term. Hata atuye pia hatuna akili ni one term. William Ruto, you got no escape route. The only thing you can do ni kujifanya hata we one term. Wacha kiherehere hapa.
Ndio mnasomewa sasa.
Ona mnaniwekea Biblia opposite.
Ni mapepo za State House zimekutembelea.
Good. Ndio hiyo. Kuna Gachagua chapter 3 verse 16 inasema, for God so loved Kenya that he made Ruto impeach his only begotten deputy president.
Yes. Yes.
Yeah.
And the son.
That through him tutajua Raila ni conman.
Yeah.
That through him tutajua William Ruto ni mwizi.
Oh my God. Yeah.
That through Gachagua tutajua Ruto ni abductor.
Mtu kabisa. Yeah.
That through Gachagua tutajua kumbe Raila Odinga amekuwa akitukon ati yeye ndiye the best opposition leader. That through this Gachagua tuta make Ruto one term.
One time.
And through this Gachagua tutaweza kuexpose wezi wote wale wanapora mali ya umma.
Yes.
So mnakubaliana na Gachagua chapter 3 verse 16?
Iko sawa hiyo.
Na inasema namna gani? For God so loved Kenya that he made Ruto impeach his only begotten deputy president. That through this guy tumejua ukweli mingi sana.
Sana sana.
So William Ruto, tafadhali continue exposing yourself. Naye Gachagua si anatuambia ukweli? Si anatuambia huyu mtu ni mwizi?
Yeah.
Si hata juzi alikuwa hapa akatuambia ni conman.
Truthful man. Exact.
Akatuambia huyu mtu ile maneno amesomea ni wizi. Akatuambia maneno amesomea ni kuabduct.
Yeah.
Na akatuambia huyu mtu ni one term.
One time.
Sisi ni nani tukatae? Si huyu mtu ni one term? Na si tumekubali ni one term? Na si ni one term?
One time.
Exactly. Na si misa imefungwa.
Na akatuambia masomo yake. Na tuko na saba pale.
Natumia wifi iko on. So watu wenye wako online, tafadhali mkuwe mnatuwekea kakitu ndio tuweze kugharamia hii maneno, si ndio? Na si ni one term?
One time.
Hata kama tumewekewa wifi, si bado ni one term? Mimi nakwambia hata kwanza kuna kitu nilisema, mimi nikaabductiwa leo, mimi ati niabductiwe nikose, nizikwe State House kwa gate. Msikubali mahali pengine.
Hapo tu.
State House hapo kwa gate, kwani hiyo State House ni yao?
Mahali yule msichana alikuwa anarukia ile
Si ni shamba ya Wakenya? Hapo kwanza hata Boniface Kariuki na kina wangefaa kuzikwa hapo, sababu wameuliwa na risasi ya Wakenya.
Eh, hapo hapo hapo. Eh.
Risasi imelipiwa na Wakenya. Kwa nini waende wazikwe kwao na wameuliwa na serikali?
Hapo wangezikwa hapo kwa sitting room, status.
Wangezikwa hapo kwa sitting room. Ndio Ruto akiamuka anaona sura ya Boniface Kariuki.
Si akiamuka.
Akiangalia hivi anapatana na Rex Masai. Akiangalia hiyo pande ingine pale pale amejenga ile kanisa, anapatana na ule kijana mwingine Albert Ojwang.
Na anaendelea kujenga hiyo kanisa.
Pepo zimkimbize
Mapepo zimukibishe, simtapatana na William Ruto Thika Road, ana Thika Road akitafuta Mathare na
Si akiamuka.
bila nguo,
haipatikani. Wewe sitaki kusema
Niko na swali.
Si
maneno mingi, lakini maneno mtu akiuliwa na serikali azikwe State
Niko na swali.
uweke State House.
House, ule mwingine parliament.
sitting room.
Ndio hizo mapepo zifanye kazi,
Wakilala usiku zinapanguza uso.
sio usiku wakati singongo hii yako hivi anagonga wewe.
Anasimama huko chini. Anakesha kwa siri tu bila kulala.
Na si ni one term, na si ni one term.
Akuwa ameketi chini. Hata one time.
Hata hiyo maneno yote tunasema, mimi najuanga one term.
Alafu waambie
Wewe ushaiona presidential candidate ati ni strong na hana chama? Ushawaiona? Good.
Matiang'i peke yake.
Yes. One term.
One term.
One term. Yes, kuna huyu mama anaitwa Alice Wahome.
Mahome.
Huyu mama wa hapa Murang'a.
Kandara.
Nimesikia ukidea Gachagua ati sijui nini, ati yeye hana kazi, sijui nini. Wewe uko na kazi gani? Na ile kazi umepewa ni ya kuongea kuhusu Gachagua ama umepewa cabinet secretary?
Kwanza mahali amewekwa hapaongeangi kwa maji.
Unajua hii maneno ya Kenya ni kama tunachaguanga watu tu, tuwapee kazi, walipe mshahara, wamalize miaka 5, waende nyumbani.
Wajasa na wajasa mianya.
This guy has solved nothing. In fact, Alice Wahome, kama kuna mtu kasia takataka kwa hiyo ministry ni wewe. Na hizo rhetorics unatuletea za takataka, tafadhali tuachishe. We respect you as a mother, lakini ukianza kuingilia Gachagua sijui unamwambia nini sijui nini, hiyo maneno hatutakubaliana. Na ndio unaona hawa watu mimi nawaitanga masaitani.
Anapotoka mada.
Sababu utakuwaje wewe ni unafaa kuwa kwa ministry yako ukifanya kazi? Kwani Gachagua amekuwa ministry? Gachagua amekuwa shamba?
Hapana.
Gachagua amekuwa plot?
Hapana.
Na yeye huyu anaingilia nini? Wewe Alice Wahome, tukome. Tunajua wewe ni lawyer, ulitukumbusha leo wewe ni lawyer. Lakini lawyer na Gachagua wanaingiliana wapi?
Lakini unajua kitu moja, mtu akizeeka akili erode.
Sasa wewe tukome tu. Wewe maneno ingine lazima tunamaliza, si ndio? Na si ni one term. Hata Alice Wahome atukane Gachagua bado ni one term, si ndio?
One time. One time.
Na tumekubaliana ni one term, si ndio? One term. Yes, kuna maneno ingine imenifurahisha leo. Maraga, wewe ni mtu wa ukweli na tunajua 20, I think ilikuwa 2018, ulisema the Parliament of Kenya is unconstitutionally constituted.
It's true.
Si ndio?
Yeah.
Ulisema kama parliament haijapata two-third gender rule, that parliament is unconstitutional, si ndio?
Three quarter gender. Two-thirds gender rule, yeah. Yeah.
Na tunajua ile parliament iliweza kuondoa Gachagua haijapata the two-third gender rule, ama namna gani?
Yes.
Na tulikusikia leo ukisema you are ready to work with Rigathi Gachagua, lakini you can't work with Mr. Corruption, Mr. Abductor, huyu mwizi wetu. Unajua tunamuiza mwizi wetu. Na saa hii William Ruto, let me tell you, mambo ya mwizi wetu tulimaliza. Mambo ya kusema ati mwizi ni wetu tulimaliza. So ni kumaanisha Maraga wakiungana na Gachagua, kuna haja ya Matiang'i kweli? Si Matiang'i arudi US? So Maraga, welcome. Sisi tulikuwa tunagoja sauti ya Mukisii na sauti ya Mukisii imesikika.
Original. Mkisii original.
Na huyo Mukisii ni original, truthful man, na hajawahi deport mtu, na huyu mtu hajawahi ingilia maisha ya mashamba ya Kenya.
Original. Truth of a man. Kweli.
Huyu mtu hajawahi kosa kufollow court orders. So tumepata Mkisii msafi, alafu aungane na truthful man, maneno inaingiana.
Msafi, mweupe kama pamba. Makofi kwake.
2027 after tumevote ati Gachagua deputized by Matiang'i, my friend, Ruto atakuwa shimo la tewa. No, sorry, hapo ni tutaedit, si ndio? So itakuwa mzuri sana. Kwanza hiyo clip toa hapo, siitaki.
Toa.